Sanibonani Tanzania. Good morning Tanzania. Habari ya asubuhi Tanzania. My name is Martin. Ninaishi South Africa. Ninaangalia Mkoi TV, nafuatilia sana Mkoi TV. So usisahau kusubscribe Mkoi TV, bonyeza kengele and follow Mkoi TV. Mkoi TV is number one.
Mkoi TV.
Kwa majina anaitwa Eliza Ali. Napenda kuishukuru EFM Radio na Livingstone Mkoi. Napenda kushukuru kwa nafasi aliyonipa kwa kushare na Watanzania wenzangu kwa hiki kilichonikuta, kwa yale niliyoyapitia toka udogo wangu. Mimi natokea kijiji kimoja kinaitwa Milimani kutoka Iringa, kinaitwa kijiji cha Ibofwe. Nimezaliwa mwaka 1993 mwezi wa 6. Kwa kuanza elimu nilicheleweshwa sana kuanza elimu. Nilifikia wakati ikabidi nijipeleke mwenyewe shule. Baba baada ya kuona hanipeleki. Nilivyosikia elimu bure, elimu bure, nikaenda nikajipeleka mwenyewe. Nimesoma darasa la kwanza, nilikutana na mwalimu ambaye alikuwa amenipenda sana, naye ni marehemu. Alikuwa ananipenda sana kwa sababu alivyonipokea ndo alinisaidia vifaa vyote vya kuanza shule. Vifaa vya shule alinipa yeye. Ndo ndipo nilipoanza kuipenda shule kuendelea hivyo hivyo. Alivyokuja kuhamishwa yule mwalimu nikakosa msaada tena ule niliokuwa napata mwanzo, kwa sababu nilikuwa nikikosa kitu fulani naenda ananisaidia. Akawa amehama pale nilipokuwa nasoma darasa la kwanza mpaka la pili mpaka la tatu. Nikapata changamoto kidogo kutokana na uniform nikawa zimeshachakaa, inabidi ni nani mwenyewe nikafanye vibarua, ninunue mwenyewe uniform, madaftari ya shule. Ndipo nilipoona sasa hapa sasa naweza nikachagua lipi kati ya kujitafutia kutafuta hela au niendelee na shule. Kwa mwaka nilikuwa naenda kuingia darasa la 4. Ndipo nilipochagua kuona shule basi tena sasa inabidi sasa nikatafute nikahangaike huko, nasikia tu Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Japo kwa dada zetu walipokuwa huku, dada zangu watoto wa mamangu mkubwa walikuwa wanakuja huku, walikuwa wanatuogopesha sana, maana walikuwa wanatuambia kuna mlima mkubwa sana huku, ukienda hilo gari likipinduka nakwambia hautoki. Tulikuwa tunaogopa, tukawa tunaogopa. Lakini mimi nikasema ngoja nikaone huko huko. Tulitoroka mimi, tulivyotoroka hiyo siku tulitoroka mimi, ilikuwa likizo. Nilikuwa mimi na mtoto wa kakaangu. Tukawa tumetoroka, tukawa tumeenda Iringa mjini Ndiuka pale. Tulivyofika pale kulikuwa na bibi yetu. Tukafika pale tukadanganya kakaangu anaumwa, yuko hospitali. Kwa hiyo ndo tulikuwa tumetoka kumuona. Akasema, mbona hatuna taarifa? Nikasema ndo hivyo tumepitia kuwapa taarifa, ila tu tulikuwa tumepita tuangalie tu mazingira pale yakoje. Tunaweza tukalala siku mbili ngapi huku tunatafuta kazi pale pale au la. Tukaona mazingira pale hayaruhusu, tunaweza kurudishwa muda wote. Tukatoka pale. Tulivyotoka pale tumezunguka tukakuta kibanda cha chips. Tulipofika pale tulikutana mkaka wa chips na baba mmoja hivi ni mtu mzima kidogo na yeye yupo anajishughulisha hapo. Tukaambiaje, sisi tunatafuta kazi, hatuwezi kupata kazi. Nyinyi sasa mnaweza kazi gani? Tukaambia tukipata hata kazi za ndani haina shida, sisi tunaweza, tunafanya. Yule baba bahati nzuri alikuwa anahitaji wasichana wawili wa kuja Dar. Aya, akasemaje, mimi subiri, kuna dadangu mmoja hivi alikuwa anatafuta wasichana wa kazi wawili ila sio hapa, wanatakiwa kusafirishwa kwenda Dar. Tukasema basi sawa, mpigie simu. Si tukakaa pale. Tulivyokaa pale akatupa chips tukala. Tumeshatoroka hapo kwa bibi, tumesema tunaenda nyumbani. Na si lengo letu sio kwenda nyumbani, si lengo letu kutafuta kazi na kuondoka tofauti na mazingira yale. Lakini kumbuka ndugu mwandishi, kilichotutoa nyumbani zaidi sana sana baada ya kuona mimi najitafutia kila kitu mwenyewe, na wakati na babangu, mamangu naye kwa kipindi hicho na yeye alikuwa anaumwa. Hakuweza tena kunisapoti kusema madaftari nini.
Mafuta ujitegemee, sabuni ya kufulia ukirudi nguo ujitegemee. Nikaona sasa hapa changamoto inakuwa kwa kutokana na baba yeye alikuwa na watoto wengi sana. Na changamoto zaidi alikuja kuoa mama ambaye ni mama yetu mdogo, alikuwa na watoto wengi. Akawa anawasomesha wale, kwa hiyo mapenzi akawa amehamia upande wa kule, kwa hiyo watoto wake wenyewe akawa hatujali. Ndio maana kama nilivyokuambia mimi nilijipeleka shule mwenyewe, hakunipeleka babangu. Nikawa namwambia baba nikipata changamoto saa nyingine ya penseli, ananiambia wewe ulijipeleka mwenyewe na shule umalize utajua wewe. Mimi nilikwambia ukae hapo, sina uwezo wa kukusomesha, ukajipeleka. Kwa hiyo ujue mwenyewe unafanyeje uende shule. Na sitaki ushinde useme hamna hujaenda shule, sitaki kukuelewa. Ulijipeleka mwenyewe, kwa hiyo ulijijua unajiweza. Lakini wenzangu wengine wakawa wanapata mahitaji yote. Sasa mimi na mimi nikawa najisikia vibaya, kwa nini ambao sio watoto wake wanapata kila kitu, alafu mimi nijishughulikie mwenyewe, mama yangu ahangaike, halafu ndo mimi nipate kwenda shule. Mama ikafikia wakati anaumwa, alivyokuwa anaumwa akawa hana, nikawa sipati ile support yake tena. Sasa nikajisikia vibaya kwa sababu babangu anisaidii chochote, na babangu yupo radhi asaidie watoto ambaye kawakuta kwa mamangu mdogo. Nikajisikia vibaya, tukaamua kufunga safari ya kutoroka. Kwa hiyo hapo kwa hapo baba aliniuzi, japokuwa ni marehemu na yeye kwa sasa hivi simuhukumu, napata tu kuwakumbusha kwa baba ambao wanaishi na wamama ambao yani wanaishi na mama wadogo alafu wakasahau familia zao, kama nilivyokuwa nimesahaulika mimi. Ina maana ningepata mahitaji yote kutoka kwa baba na kuendelea na shule, saa nyingine nisingekuwa hapa. Kilichonifanya nije huku ni hivyo, kutokana na changamoto hizo. Ina maana baba angenipa mahitaji yote ya shule, kila kitu, ningeendelea. Ndugu mwandishi, yule baba tuliokuwa tumekaa pale, tulivyokuwa tunakula chipsi, akawa amempigia yule dada yake. Alivyompigia akasema, nipo karibu na nyumbani ila sipo nyumbani kabisa. Vipi? Uliniambia unatafuta wasichana wa kazi, kuna dada hapa wamekuja, kuna wanatafuta kazi za ndani. Vipi yule ndugu yako ulioniambia anatafuta wasichana wa kazi alishapata? Akaambia hapana, bado. Ngoja basi nije hapo. Nilikuwa na safari yangu lakini ngoja tu nigailishe. Akasema sawa. Wanakusubiri hapa, nimewapa chips hapa, nimewaambia subiri hapa. Haya sawa, nakuja sasa hivi. Yule mama hakuchukua muda mrefu sana, hakuwa mbali sana na pale. Akawa amefika pale. Alivyofika tukamsalimia. Ah, ndo hao mtaweza lakini tukaambia tunaweza. Sasa mimi nilikuwa mjanja mjanja zaidi ya mwenzangu. Mwenzangu alikuwa anamalizia darasa la saba, akifungua shule anaingia darasa la saba. Sasa mimi nikawa mjanja mjanja sana kuliko mwenzangu. Mwenzangu anaogopa, nikamwambia usiogope. Hivyo alivyofika yule mama akasema, basi sawa, basi naomba niende nao nyumbani. Alafu nikafanye mawasiliano na nani, na ndugu zangu wale wa Dar, ili niwaambie nimeshapata wale wasichana wa kazi. Akasema basi sawa. Tukaondoka pale, akatuchukua akatupeleka mpaka nyumbani kwake. Tulikaa siku ya kwanza, ya pili, tupo pale pale kwa yule mama. Huko anaendelea kufanya mawasiliano na wale ndugu zake wa Dar. Kweli kuna siku, ile siku ikafika, siku ya kuja mjini. Ilivyofika ile siku tukakatiwa tiketi. Tulivyofika huku tukajibadilisha majina kwa sababu tulikuwa tumetoroka shule, tukasema tutakuwa muda wote tunatafutwa. Mwenzangu akajitaja jina langu sana, nikasema sasa wewe umekosea kujitaja jina langu kwa sababu majina yote yana nanili kasoro tu la kati. Sasa basi haina shida. Mwenzangu akawa amejitaja jina langu. Mimi ikabidi nijitaje jina la nanili. Nikajitaja jina la Priska ambalo lilikuwa hata sio jina langu. Lilikuwa la mjukuu wake bibi pale Ndiuka pale. Haya, ikaenda ikabidi tujibadilishe majina hata kwenye tiketi zetu. Yule mama kwa sababu alikuwa bado hajajua majina yetu, kwa hiyo na yeye hakuandika yale majina yetu halisia.
Huku nyuma ndio walitutafuta lakini bila mafanikio yoyote. Wakaja wakasikia tu kuna watoto wawili waliomba kazi sehemu fulani lakini hatuna uhakika kama ndo wao, lakini majina yao mbona sio hayo. Kutokana na mama yule alitubadilisha majina kwenye tiketi mle, kwa hiyo na sisi tukawa hatujulikani kama ndo sisi au la. Ikafika siku ya safari tukapanda basi, tukapandishwa. Kipindi kile stendi ni Ubungo. Tukaja tukapokelewa, tulikuja kupokelewa na mdada mmoja. Akawa ametupeleka huko kwao. Tulikaa pale, tulifikia Kariakoo. Tulivyofika pale ikabidi tutenganishwe. Tulikaa wote kama wiki moja pale na Kariakoo. Tulivyokaa kama wiki moja tukabidi tutenganishwe. Mwenzangu abaki kwa mama, mimi niende kwa binti yake. Binti yake ilipofika siku alikuja akanifuata, nikaja Sinza. Nimefanya kazi Sinza. Nilikaa mwaka mmoja na nusu. Ule mwaka nilivyokaa mwaka na nusu nikawa tu najisikia tu kwenda nyumbani, najisikia kwenda nyumbani, najisikia kwenda nyumbani. Nikasema haya, nikamwambia bosi, mimi najisikia tu kwenda nyumbani. Kwanza nikajikuta mimi mwenyewe sieleweki, yani naweza nikapanga safari sielewi nakoenda, najua tu napotoka niende tu, yani najikuta nazunguka tu. Kilichonifanya nitoke pale sio kama nilikuwa nimetoka kabisa kazi, hapana. Yani nilikuwa najikuta nikimaliza tu kazi zangu najikuta nazunguka tu, naweza nikatoka pale nikaenda sokoni nikarudi bila hata kununua saa nyingine kitu chochote, nikishamaliza tu kazi. Nikajikuta tu roho inatapatapa tu yani. Ila nilivyokaa yule bosi akasema huyu mbona saa hizi simuelewi. Ila mimi mwenyewe nilikuwa sijui hata naenda wapi. Nasema nakumbuka dadangu alikuwa anasema nakaa Manzese. Sasa nikawa naweza nikatoka pale nyumbani Sinza hapo ambapo nilikuwa nafanya kazi. Nazurula we, nazurula we. Ikifikia wakati tena inabidi narudi tena. Sasa yule mama jirani ambaye alikuwa afanyi kazi, yeye bosi wetu alikuwa anaenda kazini. Kwa hiyo pale tulikuwa tunabaki tu wasichana wa kazi. Nilikuwa najikuta tu nazurula pasipo kujua hata naenda wapi. Nasema dada zangu niliambiwaga wanafanya kazi sehemu fulani. Ila pale nilikuwa sipati tabu yoyote, yani nilikuwa nakaa kama nakaa kwa ndugu yangu. Na mpaka leo waga namkumbukaga bosi wangu, waga saa nyingine nampigiaga simu, tunawasiliana, namsalimia hivyo. Sio kama nilikuwa nanyanyasika, hapana. Na kipindi hicho bado hata sio mzoefu wa kazi kivile, lakini alinipokea kwa mapungufu yangu yote, aliyapokea hivyo hivyo. Nikiwa bado mdogo, mimi bosi yule alinipokea nikiwa bado hata ungo nilikuwa bado sijavunja. Kwa hiyo nilikaa pale mpaka ungo nilivunjia pale. Nilivunjia pale hadi ungo. Haya, ikaenda baada ya kujikuta nazunguka zunguka tu sasa, mama yule bosi wangu, dadangu yule bosi yule, ikabidi apate taarifa kutoka kwa jirani, huyu wewe tunamuonaga anatoka toka anaendaga wapi? Saa nyingine unamkuta na kibegi chake mgongoni anakwenda anaendaga wapi? Sasa sijui wenyewe walivyoongea huko tena, lila nilihisi waliongea hivyo. Sasa ikafika siku nikashangaa tu naambiwa jipange, jiandae, tunakupeleka Ubungo uende nyumbani. Nikasema sawa. Na mimi mwenyewe nilikuwa na hamu ya kwenda nyumbani. Nikasema sawa. Kulivyokucha kweli nimeshajikusanya, nishapakipaki vitu vyangu pale. Asubuhi kulivyokucha, bosi wangu nikapeleka begi kwenye gari, nikapelekwa Ubungo, nikapandishwa kwenye basi. Na hela yangu nilipewa, sio kama nilizulumiwa. Haya, nilivyopanda basi nikarudi mpaka tena Iringa, kurudi mpaka Iringa sana nilivyotoka mdogo tena sielewi hata kituo cha kushuka na shuka wapi, nikapitiliza mpaka Iringa mjini. Nilivyofika pale Iringa mjini ikabidi nichukue taxi. Taxi ile nilichukua mpaka Kitelewasi. Imenileta mpaka Kitelewasi. Baada ya kufika Kitelewasi, mamangu alikuwa anasali pale Kitelewasi pale. Sasa baada ya kuwa anasali pale, mimi kuna rafiki zake wa mamangu pale. Kwa hiyo ikabidi nipite pale. Walivyosema saizi huwezi ukapandisha mpaka mlimani kule, siku hizi kuna watu wabaya njiani, kwa hiyo unaweza ukapata hata tatizo njiani. Nikasema basi sawa, hapo kilabuni hamna hata wanaopandisha mlimani. Akasema kwa saizi washaondoka, kwa muda huu umechelewa, wameshaondoka. Kwa hiyo hapa wewe cha kufanya lala. Asubuhi labda tukimuona mtu hapo aenda kawaambie kule nyumbani kama wewe umefikia hapa, ili waje wakusaidie, waje wakuchukue.
Ikabidi nimwanze kumuuliza yule dada ambaye ni rafiki yake mama yangu. Nikamwambia vipi mama Jumapili alikuja kanisani? Akasema Jumapili hii sijamuona. Akaanza kujikanyaga kanyaga pale, yeye hakutaka kuniambia ukweli kama mamangu ameshafariki au la. Tukalala pale, nilikaa mpaka asubuhi, nilipata chakula, nikaoga, nikamaliza, nikaonyeshwa pa kulala, nikalala. Asubuhi kulivyokucha ikabidi mimi nimwambie sasa hapa mimi itabidi tu kama kunikuta watanikuta njiani. Sasa hii mizigo mingi utabebaje? Ngoja labda tukusindikize mpaka pale, mpaka tutakapokutana na wanafunzi, baadhi ya wanafunzi watakusaidia, watageuza. Nikasema sawa. Haya. Tukageuza. Wakanisaidia ile asubuhi mizigo. Nilivyogeuza ile asubuhi walivyonisaidia mizigo na kupandisha, tukakutana na bahati nzuri tukakutana na kaka yangu. Nikamwambia kaka, vipi mama hajambo? Akasema hajambo. Za huko? Nikamwambia nzuri, ila kaka hakutaka kuongea chochote na mimi. Nikasema basi tu yeye mwenyewe kaka sijui. Nikapandisha, tukaenda tukaenda tukaenda. Sasa tukiwa tunakaribia mlima, nikakutana na wadogo zangu wengine, watoto wa mama mdogo wale wanaenda shule. Wakiwa wanaenda shule, uliendaga wapi? Uliendaga wapi wewe? Ndio umerudi? Nikamwambia sa kaka alikuwa mbele, alikuwa nyuma yangu kidogo. Nilikuwa nimemwacha huko, alikuwa hataki kwa sababu nini, nilikuwa namuuliza maswali maswali sana. Sasa kaka na yeye akawa anashindwa kujibu. Anashindwa kunijibisha kwa mama alishafariki. Nilipofika pale, lakini kumbuka ndugu mwandishi, kila tunavyotembea lakini roho yangu inakuwa yani haitulii, yani inahangaika hangaika tu, yani nasema nakuwa na wasiwasi tu yani. Tumeenda, kaka yeye yupo nyuma anaogopa kuulizwa maswali maswali kwa sababu mimi nilikuwa nauliza uliza sana. Sasa nikajikuta kaka kwa sababu anijibu ipasavyo na roho yangu inavyotapatapa kuna usalama. Tukapandisha tukapandisha, tulivyopandisha tukakutana na yule mtoto wa mama mdogo na wezie wanaenda shule. Wakaniambiaje? Wakaniambia hivi, he, umekuja wewe baada ya siku zote hizo mama yako kafariki muda mrefu hivyo hujaja kwenye msiba, kwa hiyo ndo umekuja kwenye msiba. Nikamwambia unasemaje? Nilikuwa nimebeba begi la mgongoni. Ile begi nililidondosha na mimi nikadondoka pale pale. Kilichoendelea huko nikaa sijui tena kiliendelea nini. Mimi nikawa nimedondoka tena pale chini. Na begi nimedondoka, sijui waliko liokotea, sikujua tena. Sasa sijui kilichoendelea baada ya kuzinduka, mimi nimekuja kuzinduka nikajikuta nipo nyumbani. Nikawa na dada zangu, watoto wa mamangu mkubwa wapo pale, na mamangu mkubwa kipindi kile alikuwa bado yupo. Akasema pole sana mwanangu. Nikasema asante. Mbona nimeambiwa mamangu nimekuja kwenye msiba, kwani kwa hiyo mamangu ndo kafariki? Akasema ile homa ilimsumbua sana, ilivyomsumbua ndio ilimchukulia mpaka akafariki. Hakurecover tena toka ulivyomwachaga kipindi kile, bado ana homa homa. Alikuwa bado ana homa homa yake hivyo hivyo, kwa hiyo hakupata unafuu. Nikasema nikalia pale, nikalia, akanibembeleza mamangu mdogo asubuhi kulivyokucha, akanipeleka kaburini kwa mamangu, kwenye alipozikwa mamangu. Pale kwenye kaburi, kama unavyojua ndugu mwandishi, ukifika lazima kuna ambacho unatakiwa ufanye pale, labda kama kulisafisha safisha. Iliniuma sana, mamangu alikuwa ananisaidia kwa vitu vingi sana. Kama nilivyosema, baba alielemea sana kuangalia watoto wa kufikia. Mimi hakujali kama ni damu yake. Mamangu akawa anateseka na mimi. Tulipolala njaa, tulilala njaa na mamangu. Alichokipata mamangu alisema, wanangu tuleni. Kuna siku tulilalia mboga. Baba akiwa yani hataki kujua sisi tuko vipi. Mama hakumpa huduma iliyokuwa imestahili. Haina kama angepata huduma mamangu angepona. Lakini kwa sababu alikuwa hana support yoyote, mpaka ilichukulia alivyopata mauti. Ila baba angekuwa amesimamia ili kupata mama tiba, yani kupata matibabu vizuri, ungekuta mamangu angekuwepo. Lakini babangu kutokana na Kuwepo na alikokuwa ameelemea. Ndio maana mama hakupata matibabu yale yaliyokuwa yamestahili. Na mimi ukiangalia umri wangu ulikuwa bado mdogo, dada zangu ndio wenyewe na wenyewe walikuwepo wapo tu. Hivyo. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho tulizaliwa watoto 7 kwa mama. Wawili walishapoteza maisha. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho mama alikuwa anahangaika na sisi, lakini baba akiwa hahangaiki na sisi. Hajahangaika na sisi kwa chochote. Kwa hiyo kwa hapo uwaga, yani nikikumbukaga hapo tu ndio maana kilichonifanya nilete huu mkasa ni hapa pana uwaga pananiumiza sana. Laiti baba yetu angetupa malezi yale yaliyokuwa yamestahili, na si mama, na sisi tungepata mapenzi ya mama yale yote, yani mpaka kiukweli nikikumbukaga hapo tu ndo na maana najikutaga wanaume nawachukia sana. Na kipindi hicho kumbuka mimi nikiwa sijawahi kutana na mwanamume kwa kipindi hicho, kwa sababu tu nilikuwa nawachukia tu kutokana na vile alivyotufanyia baba, basi najikuta wanaume wote ndio vile vile tu, na mimi itakuwa kama hivyo alivyokuwa mama yangu tu. Mama yangu mpaka akapoteza uhai wake, si baba akamtelekeza na mimi si nitatelekezwa. Ikaenda ikabidi sasa maisha mengine yaendelee. Ndio nimelia, nimekuta mamangu kapotea, ndio ikawa ndio haisaidii tena kitu pale kwa pale tena kijijini tena maisha nishayazoea ya mjini. Kumbuka mimi nilitoka nikiwa bado mdogo, nikiwa sielewi chochote. Kwa hiyo maisha ya pale yanaendelea kuwa hivyo hivyo tu sasa. Hicho kifanya mimi alikuja tena mtoto wa mama mdogo, yule yule aliyofanya sisi tuteseke. Lakini pamoja na nani kuja kwake, yeye hakuwa na nia mbaya na mimi, akaniambiaje sasa usikae tu hapa nyumbani. Nikatamani kurudi kwa yule bosi wangu, lakini nikasema ngoja tu nifikirie pa kwenda pengine tofauti na sehemu na ile, nisizoee tu sehemu moja. Yule dada akasemaje, basi mimi naondoka na kama siku mbili tatu hivi naweza nikafanya nikaondoka tu, turudi tena da, urudi da, usikae tu. Mimi bosi wangu pale na rafiki zake wengi, utapata kazi, twende. Kweli tuliondoka pale tukarudi mjini, tukarudi Dar, na alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi nani huko Dar. Tulimerudi pale, yeye akabidi abakie pale pale alipokuwa anafanya kazi. Alivyobakia pale pale, mimi nikatafutiwa kazi Zanzibar. Alikuwa na ndugu zake, yule bosi wake alikuwa na ndugu zake Zanzibar huko. Mimi nikaenda Zanzibar. Nimefika pale, nimechunguza mazingira pale, nilikuta watoto wanne. Wa kwanza ndio mkubwa mkubwa kidogo, alikuwa darasa la kwanza. Bado watoto ni wadogo, afu yule mama tayari alikuwa tayari tena ana mimba tena. Nikasema sasa mimi mbona kazi sasa nyingi afu nimejikuta niko peke yangu. Kule kwa bosi wangu niliko ambako nimesema siwezi kurudi kule, kule tulikuwa tupo wasichana wawili na kazi zilikuwa so nyingi. Kulikuwa na watoto wawili tu na wakubwa saizi, walikuwa wakubwa kwa kipindi kile. So wadogo kama wale. Sasa wale nimekuta wote wadogo wadogo, yani kama mapacha. Alafu hapo ana mimba, mama mwenyewe hajishughulishi kwa chochote. Akitoka hapo asubuhi, wewe utajua na watoto, utajua vyombo vinakusubiri, kupika kuna kusubiri, kufua kuna kusubiri, nguo ni nyingi, unaweza kusema umerundika mtumba. Mpaka anakuja kumaliza hapo nasema Mungu wangu, sasa napika saa ngapi? Mimi nilichokifanya pale tena nikatoroka. Nikaacha wale watoto pale, yule mwingine alivyorudi shule nikafunga geti nikatoroka. Nilivyotoroka, napotoka sipajui, napoenda sipajui. Ikabidi nianze kusema uongo sasa, nisaidiwe nirudi, bora nirudi tu Dar, kwa sababu mazingira ya kule na nilishayazoea, sio ya mateso kama pale. Pale kazi ni nyingi, nguo nazofua ni nyingi, jumba la kufanya usafi ni kubwa. Umefanya deki umepiga vibaya unachapwa. Sasa nikasema hiki kitu gani tena? Nikawa nalia tu, nikilia namkumbuka mama yangu. Nikasema hapa tena sijui Mungu mwenyewe, Mungu tu anisaidie kwa kweli. Nitoke hapa. Hapa kazi siiwezi. Sina mawasiliano na dadangu aliyesema nije kufanya kazi pale, sina mawasiliano naye. Naondokaje pale sijui. Nikamwambia Mungu mwenyewe atanionyesha pa kwenda. Najua anaponitoa na anajua pa kunipeleka. Hofu ya Mungu nilikuwa nayo. Hofu ya Mungu nilikuwa nayo kwa kweli. Nikatoka pale, nikaweka nguo zangu kwenye kibegi kama kawaida. Nilikuwa na sketi yangu, nilishonaga sketi ya kijani kama ya shule. Na nilikuwa na shati langu la mikono mifupi ambalo unaweza kusema huyu ni mwanafunzi. Na tukikutana hapa nimevaa laba yangu, nimebeba kile kibegi, unasema kweli mwanafunzi.
Sasa ile gari lilikuwa limeenda limerudi huko umo barabarani natembea humo. Sasa huwezi jua, siwezi jua nao nichunguza. Mimi napotembea tu nasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Basi. Nimetembea umbali mrefu. Nimeshachoka. Hapo nimetoka kwa yule bosi sina hata 100. Nikasema Mungu mwenyewe ndo atajua pa kunipeleka. Ila mimi ninachohitaji Mungu anisimamie nirudi Dar. Kiukweli Mungu hakunitupa. Mungu hakunitupa. Nilienda, nilivyotembea sana kuna gari ambalo lilikuwa limepita limenipita mara ya kwanza na mara ya pili wakanikuta afu natembea tu. Ikabidi niseme uongo, niseme jamani mimi nilikuja tulikuwa tupo wawili. Sasa mwenzangu ndo alikuwa na simu, tulikuwa tumekuja kwa dada kuchukua mahitaji ya shule. Sasa pale alipokuwa nakaa tumekuta kahama. Hayupo tena pale. Wenzie tunawauliza wamehamia wapi, anasema hata huyo dada yako mwenyewe si kwanza hatumjui yukoje. Nikawaelekeza lakini wakawa bado hawamjui. Akasema si wapangaji sijui tuliowakuta sio huyo dadako, si hapa tukumkuta unayetuambia tukumkuta. Nikasema basi ndo maana mmenikuta hapa barabarani natembea na kwenda sipajui, napotoka sipajui. Wakaniuliza kwa hiyo unataka tukusaidieje? Alikuwa mtu na mume wake. Nikamwambia nilikuwa naomba mnisaidie nirudi tu Dar, kwa sababu huku niliokuwa namfuata ndo huyo mwenzangu ana uwezo wa kumpata, ila sasa mimi kumpata inakuwa ni ngumu. Namba ya simu hujaikalili. Nikamwambia ile namba ya simu tunayoitumia sijaikalili. Sijaikalili ya namba ya simu ambayo tulikuwa nayo wala namba ya dada sijaikalili. Akasema basi panda tukusaidie, ila kwa kuondoka sasa Dar itabidi uondoke kesho, kwa sasa hivi muda umeshaenda sana. Nikashukuru Mungu kwa kweli. Wakasema nikapanda kwenye ile gari lao, tukarudi mpaka huko, tukaenda mpaka kwao. Tulipofika pale nikuta kuna msichana wa kazi. Nikaanza kumsaidia vikazi vikazi vya hapa na pale. Asubuhi niliamka saa 10. Mwenzangu anasema mimi naamkaga saa 11, tumewahi sana tukalala tena kidogo. Saa 11 ilivyofika tu mimi nimeamka. Mimi ile saa 10 sikulala tena. Mimi kimuhemuhe changu nirudi huku. Kimuhemuhe changu mimi nirudi huku. Nikasema hivyo. Kukacha ile nani ile saa 11 tukaanza usafi na yule msichana niliyokuwa nimemkuta pale, tukasafisha, tukaa chai tulipika. Kila kitu tukaweka sawa, tukawa tumeshafuta, alikuwa na nguo za kufua nikamsaidia faster. Mi haraka haraka yangu wasija kaamka wakakuta bado kuna kazi afu wakagailisha safari. Nachoomba Mungu tu waamke wanisaidie tu wanipeleke huko bandarini sehemu ambako tunaenda kupanda usafiri nirudi Dar. Akasema lakini ukishuka pale si unapajua? Nikamwambia sipotei. Akasema sawa, mmeamka mmefanya usafi haraka haraka sana, tumependa uko shapu. Ila sema tu kwa sababu uko shule basi, ungekuwa haupo shule mngekaa wote mkaa wasichana wawili. Nikasema hapa siwezi kudanganya tena kusema sisomi tena. Ikabidi wanipeleke mpaka kule, wakanipa na 10,000. Nikapandishwa pale, nikaambia nikabizi pale, akasema huyu mtoto mhakikisheni anashuka hapo. Haya. Nilipofika pale kweli nilikuwa mimi nimekaa karibia tu na nani. Na pale mwanzoni karibia na mlangoni. Kwa hiyo nilivyofika tu nikashuka. Kuna wakaka wawili na mdada mmoja walikuwa wamekaa nyuma yangu. Wakawa wanasema kwani wewe mwenzetu na mmoja huyo mdada nilikuwa nimekaa naye. Akaniambia kwani wewe mwenzetu unaelekea wapi? Ukifika Dar hapo ndo kwenu? Kaambia hapana, mimi kwetu Sinza. Na mimi nasema kwa sababu napajua Sinza, na mimi kwetu nikitoka hapa naenda kupanda magari ya kwenda nanili Ubungo. Nikifika pale nitapanda magari ya kwenda Sinza. Wakasema sawa, kwani tusiondoke tu safari tunayoenda sisi? Wenyewe walisema walikuwa wanaenda Mwanza. Nikamwambia hapana, siwezi kwenda huko, nitaanza kutafutwa. Twende. Wakaanza kunishawishi wale vijana nyuma. Nikamwambia twende. Nikamwambia hapana, siwezi kwenda huko. Kweli nilivyofika pale tuliongozana mpaka Ubungo, wale wadada na wenyewe wakafika pale Ubungo. Wakawa naona wanakata tiketi ya kwenda huko Mwanza. Mimi nikachukua daladala mpaka Sinza. Pale nilifika kwenye saa 1 hivi na. Sasa pale Sinza kijiweni kuna kaka ambao waga wanatafutia wasichana wa kazi. Yaani kama kuna msichana anatafuta kazi anaenda pale. Kama na mtu wake anayemjua anampigia simu. Bwana, ulisema na shida ya msichana wa kazi, kuna msichana hapa kutoka sehemu fulani. Wanakuwa naambizana hivyo. Alivyompigia yule bosi simu akasema kwa sasa hivi yupo sasa hivi, hata ukitaka kumpitia sasa hivi ni wewe tu. Akasema kwa sasa hivi kwa sababu nisharudi nyumbani, nimetoka huko huko, siwezi tena kurudi huko kwa sababu ni mbali.
Akasema haya basi kesho njoo mchukue. Haya, ikabidi nimwambie yule mkaka sasa mimi sina hata pa kulala. Sasa mimi nafanyeje? Akasema wewe tafuta tu hata pa kulala kwa leo tu, ila asubuhi mapema sana njoo hapa. Kweli nilifanya hivyo, nikaenda kwenda kwa bosi wangu pale nilipokuwa nafanya nimefanya kazi, nikawa nimeogopa, nikaenda tu kwa jirani. Nikawa nimefanyaje? Nimepata pale, nimelala, asubuhi nimeamka. Nimelala nikiwa nawaza kwa kiukweli. Hii yote naongea hivi kutokana na wababa mnavyokuwa mmepata wamama wadogo. Wabi mkubwa ndio wanakubali kukaa na wake wadogo, ndio vizuri, wanawapokea vizuri, wanawakaribisha. Lakini hapo hapo na nyinyi mkishapata watoto wa mama wadogo, mnakuwa tena yani ni chanzo cha kufanya baba amchukie yule bi mkubwa. Inakuwa haipendezi, ulikaribishwa na we mwenzio mchukulie vizuri. We angekuchukia ungeolewa? Usingeolewa kwake. Yaani waga inanifanya hivyo nichukie mama wadogo. Asubuhi ile palivyokucha nikaenda pale tena pale kijiweni, Sinza kijiweni. Nilipofika pale akasema bosi atakuja, tulia hapo. Ikabidi nikalishwe sehemu nitulie. Nimekuta na wenzangu wengi wengi tu, ikabidi nijichanganye tu. Hivyo nikajichanganya pale nikakaa. Nimekaa kweli bosi hakukaa muda mrefu na yeye akawa amefika na gari lake. Kaambia bwana, bosi wenyewe ndio huyu hapa. Kwanza yule kaka alisemaje, msichana wenyewe nilikuwa nakwambia ndio huyu hapa, wewe ulitaka kutoka sehemu fulani. Hao waliopo hapa kuna Walangi, kuna Mchaga hapa, sasa inabidi uchague mwenyewe unataka wapi. Mimi Mlangi simuwezi. Hao wa Moshi hao, Mimi nipe huyu huyu aliyeniambia kutoka Iringa. Akasema sawa. Akasema basi sawa, sasa itabidi tuongee kidogo. Ikabidi na wenyewe wanachukuaga hela pale, kwa sababu hata kama umekuja kwa nauli yako wale lazima wachukue hela yao. Wakawa wamepatana pale, wamelipana pale. Mimi nikaambia panda kwenye gari. Kwenye gari sasa nikawa naulizwa na bosi, vipi ulishafanya kazi wapi? Mimi ikabidi nidanganye, nilishafanya Kariakoo. Kwa nini umetoka huko? Yule bosi wangu hayupo tena, aliolewaga pale tu, lakini baada ya kurudi alikokuwa alihama kikazi. Sasa mimi sijataka alikohamia kikazi. Hivyo. Basi lakini kazi si huko vizuri. Nikamwambia niko tu vizuri. Huku tunaenda hivyo. Nenda tumefika nyumbani kwake. Nikaoneshwa nyumba yenyewe. Bwana hapa panatakiwa hivi, inabidi kama mama anaelekeza majukumu ya pale sasa ikabidi nielekezwe. Maana nilikuta hana msichana kabisa. Nikaelekezwa majukumu ya pale yote. Nilimkuta na mtoto mmoja. Kutoka kwenye watoto wale wangapi kule, afu upo peke yako, nikaja nikakuta huko na mtoto mmoja. Nikashukuru Mungu kwa sababu haya yote Mungu tu alikuwa ananisimamia. Nikapewa majukumu ya pale, nikaoneshwa sehemu ya chumba changu cha kuweka mabegi yangu, nikaweka pale. Kaelekezwa, bwana sasa hivi inabidi tupike kitu fulani hivi na hivi, tukasaidiana na mwenyewe mama kwa siku ile. Bwana inabidi uamke saa ngapi kwa ajili ya kumwandaa mtoto shule. Alikuwa mkubwa mkubwa tu, sio mdogo kivile. Alikuwa na miaka kama 8 hivi. Kwa sababu alikuwa anapiga mswaki mwenyewe kila kitu, mnamwandalia tu chai, nikawa nimemwandalia chai nini pale, nguo zake nilishapiga pasi jioni ile. Kwa hiyo akiamka asubuhi kunywa chai tu, kupiga mswaki na kunywa, kujiandaa kuoga, basi gari linakuwa linampitia pale pale. Kwa hiyo akishamaliza tu kujiandaa, mimi naenda nakaa naye getini pale. Akishaondoka na basi na mimi narudi sasa, kama kuna kufanya usafi, kuosha vyombo, kufanya kazi nyingine zinazoendelea pale. Wenyewe wanakuwa na wenyewe wanajiandaa kwa kuondoka kazini. Baba na mama wote walikuwa wanaenda kazini. Kwa hiyo pale nilikuwa nabaki peke yangu. Kishamaliza usafi wangu, kazi zangu, naendelea na mambo mengine. Kama nishamaliza kupika nini, kama kuna kwa saa nyingine unakuta kibaki hiki kiporo, sasa siwezi kupika, labda ndapika tu mboga kwa ajili, kwa sababu alikataa mtoto wao asile kiporo. Nikawa napika mboga ile, kama niliambiwa nipike mboga fulani, napika ile mboga kwa ajili na jioni wakirudi mabosi, napika ile mboga, afu mtoto akirudi nampikia anachokihitaji akirudi shule. Hivyo imeendaenda pale, baba alikuja akasafiri, baba wa pale pale nyumbani. Kabla hajasafiri, mama yule alikuwa amefanyaje? Alikuwa ameleta nanili. Alikuwa amefanyaje? Ameleta mama yake mzazi na yule mama. Sasa yule alikuwa na changamoto yule mama. Hivyo hivyo, lakini nikasema mimi hanimpi shida kwa sababu mimi huyu akinipigia kelele sana nyamaza kimya. Sasa nikaanza kuwaza, ndio babangu pamoja akanifanyia haya yote, lakini sasa hivi kwa sasa hivi watakuwa hawajui niko wapi.
Mimi ikabidi tena pale nitengeneze tena uongo, nifanyeje nirudi nyumbani wakanione, kwa sababu dada yule kule atapiga simu, mimi nilishatoroka, kwa hiyo hawajui niko wapi. Akasema hivyo hivyo, pamoja na akanifanyia yote hayo baba, lakini anastahili kujua na yeye kama niko wapi. Ikabidi nirudi tena niwaombe pale, naomba niende nyumbani mara moja, hapo nishatimiza mwaka. Nikawaomba wakanikubalia, akasema ila urudi, kama urudi bora utuambie. Nilikuwa mwaminifu, sipendi kusema yani hivi hivi nilivyokuwa nasema uongo, lakini vile vile nilikuwa najutia, lakini nilikuwa sina jinsi, lazima tu niongope. Hivyo nikabidi wakanikubali, wakanipa nauli ya kunanili. Wakanipa nauli ya kuenda nyumbani tena. Nilienda nyumbani, nilivyorudi nyumbani nikabidi nimueleze baba, baba mimi kule ndio dada alinitafutia kazi, lakini nilishindwa mazingira ya kule. Nilishindwa yale mazingira kutokana na kazi zilikuwa nyingi, nikawa siziwezi. Basi kama mmerudi tunashukuru, lakini tumekutafuta sana, dada yako huko alipata shida sana na kutafuta, na ukiangalia alikuwa hana picha yako hata moja. Ina maana hata kwenye vyombo vya nalili kwenye televisheni huko angeenda kuonesha, wakasema wanakutafuta. Akasema ila sikufanya ubaya wowote pale, mimi nilitoka kama nilivyokuwa nimeenda. Niliondoka tu kutokana na ugumu wa kazi zilizokuwepo pale, sio kama niliiba au nimefanyaje, hapana. Nilitoka tu kwa uzuri, ila tu kibaya ambacho nilikifanya, niliondoka bila kuaga, na ningeaga ningezuiliwa. Akasema basi kama tumekuona tu haina shida, nashukuru mwanangu. Hivyo nikamwambia pamoja na hivyo, lakini mimi nilishapata kazi sehemu nyingine, kwa hiyo narudi zangu huko tena. Nikarudi tena nanili pale nilipokuwa nimepata kazi huku kuda mwenyewe sasa. Karudi nikaendelea na kazi zangu, nimeendelea na kazi zangu, tukakaa kama miezi miwili hivi nilivyotoka nyumbani. Nilivyokaa, baba wa ile nyumba akaja akasafiri. Alivyosafiri akawa ameleta zawadi kwa wote wa mle ndani. Si yule mama ambaye nani bibi ambaye mama yake bosi alimletea na yeye pia, na mimi pia akaniletea, hakubagua. Yaani alipenda tu kama familia moja, alitupenda wote kama familia moja. Sasa mama alikuwa hajapenda hicho kitu. Kwa nini na msichana wa kazi na yeye umletee? Au kawa kama mke mwenzangu. Mimi mambo hayo bado sijajua, yani hata sijui unaanzaje sijui. Bado niko vile vile na usichana wangu. Hivyo. Sasa mama akawa anakasirika. Kama mnavyoona ndugu mwandishi, mama yani baada ya kuletewa zile zawadi na baba akaanza kuingia wivu. Kiukweli nimejaliwa, siwezi kumkufuru Mungu kwa alivyoniumba. Nashukuru Mungu, mashallah. Hivyo. Basi mama akaanza akasema, aka kabinti kamenona nona hivi, na mimi ukiangalia muda wote saa nyingine nimekunja sura, labda baba ameshaanza kutoka, kwa nini akaletewe zawadi aka? Mimi sikujali. Nikawa nampotezea, lakini nilivyoona amezidi sana, mama saa nyingine anaweza kaninunia, nikasema mwisho wa siku mabosi wanabadilika, sija akaniwekea hata sumu bure. Na mimi nikawa nimepata rafiki ambaye ni jirani na pale pale, na yeye alishawahi kufanya kazi nyumba ya pili yake. Akasema kama mnaona hivyo unaweza ukatoka, using'ang'anie sehemu ambayo iko hivyo. Ndio unakaa vizuri, unaishi vizuri, baba anawapenda wote kama familia moja. Ni hivyo. Unajua katika tunakopita huku kuhusu wasichana wa kazi tunakuwa tunanyanyasika sana. Unakuta huwezi kukuta wote wanafanana tabia zao, hapana. Lakini bila kukumbuka na bosi nao, ndugu mwandishi, pale unakuwa umeacha yani familia nzima, unajua anakuwa kaibeba msichana wa kazi. Yaani ana uwezo wa kuwafanya chochote vile, hata kuwateketeza wote na akapotea. Lakini bila kujijua hawa mabosi katika kupita kunyanyasa wasichana wa kazi wanakuwaga hawalitambui hilo. Naomba kwa mabosi wote ambao wana wasichana wa kazi, kwa hili wao wanaliangalia kwa upande wa pili. Roho zenu zote anakuwa kazibeba msichana wa kazi. Kwa hiyo kuwateketezeni wote hapa hata una hasara mkiwa mnamnyanyasa. Tuwapende kama watoto wetu, tuwapende kama, yani tuwajali. Zawadi unayompa mtoto wako, mpe hata msichana wa kazi, na yeye atajisikia na amani. Na kwanza ataonesha mapenzi ya dhati na watoto wako, huwezi jua yani. Kwa sababu yule unamwachia mtoto wako ndo anayekulelea. Wewe unaenda kupata mahela mabei gani huko unavoenda kufanya kazi? Unapata hela nyingi. Na kwa nini mfanyakazi usimpende? Unaingiza kupitia, ungekaa na mtoto wako pale, ungeenda kufanya kazi?
Hapana. Kwa hiyo ili tuliangalie, Mama Samia ulipo huko, waliangalie kwa jicho la ngapi yake, yani wewe unavotoka hapo unaenda kuingiza hela ndefu kuliko ile unayompa msichana wa kazi. Ili nalo waliangalie sana mabosi wenye wasichana wa kazi wa ndani. Walichukulie tu na yeye hivyo tu. Tumeomba kusaidiana, yani wewe bila hela yako na wewe uwezi nanili. Na mimi nalinga na nguvu yangu na wewe unalinga na hela yako. Pamoja na kulinga na hela yako, basi ndio hivyo, tulichukulie hivyo, tusiwanyanyase sana wasichana wa kazi kwa mabosi wa wafanyakazi wanaofanya kazi za ndani. Basi mimi kaenda pale kweli, na mimi nikaingiwa, nikasema mama, kwa nini hivi? Mbona saa hizi ananifanyia hivi? Na mtoto wako saa nyingine alikuwa ananifanyia vibweka, nilikubwa lakini linaenda linakunya kwenye hotpot, kwenye poti lake lile anakunya alafu anafunika pembeni hapo. Kwa hiyo sichooni hata ufanye usafi namna gani. Huyu mama mimi naweza nikasema, yani nilikuwa namfanyia usafi hadi chumbani kwake. Unakuta manguo karundika rundika, ila tu pamoja na alikuwa ananipa sio kazi nyingi, lakini mimi nguo zake za ndani sijawahi kufua. Alikuwa ananirundikia ndio, lakini mimi alikuwa anakuta nimeziweka pembeni. Akaniambia mbona hujafua nguo zile zile umeziweka hivi? Nikamwambia mimi sijawahi fulia mtu mzima nguo za ndani. Mabosi nao mbona mnaniangalia hivyo? Hivi unampa nguo ya ndani ya mume wako msichana wa kazi afanye hivyo? Na mimi tu sema tu kwa sababu kipindi kile nilikuwa sijui mambo haya, na kwa sababu nilikuwa nawachukia wanaume, naona kama alivyofanyiwa mama yangu na mimi nitafanyiwa hivyo. Unampa msichana wa kazi nguo ya ndani aifue kweli? Unampa nguo, yani nguo ya mume wako. Baba yule kusema ukweli alikuwa nguo za kazini anapasi mwenyewe, alikuwa hajanipa mimi nipasi. Lakini ungekuta ambaye ana hata ajali hilo, ina maana mimi hadi nguo zake ningekuwa na pasi mimi namwandalia mimi hivyo. Nikaja nikaenda enda, baada ya mama yule kunichukia sana, nikasema asije akafanya lolote baya juu yangu. Uzima wangu bado naupenda kutokana na majukumu nayoyapitia, changamoto nazozipitia, bado najipenda vile vile. Mungu nisimamie katika hili. Navotoka hapa ujue pa kunielekeza. Yule rafiki yangu pale alikuwa anakaa Saiti. Alikuwa kuna nyumba kubwa ambayo ina na gorofa, na katika nyumba ndogo ambayo alikuwa amepewa alikuwa anakaa, ilikuwa na chumba, sebule na vyumba viwili. Kwa hiyo mimi akasemaje, wewe njoo tu. Njoo ukae huku huku kitafuta mishe nyingine. Kweli mimi bosi alivyoondoka pale, alivyoondoka na hasira zangu na mimi vile vile, kwa nini ananihisi hivyo? Nikawa mimi mtu wenyewe kwanza mambo hayo bado sijayajua, alafu ananionea tu wivu. Nikatoka pale. Nilivyotoka pale kakuta nimeshakusanya nguo zangu zote, nimeshapeleka kule kwa rafiki yangu. Nilivyofika pale sikwenda kulala pale, akakuta nishaondoka. Nikampigia simu tu nikamwambia mimi nishaondoka kwa sababu naona unaniwekea bifu sana. Nikaondoka pale, nikaenda kwa rafiki yangu. Nikawa nimeshakusanya nguo zangu zote, nimeshapeleka kwa rafiki yangu. Alivyorudi nikaacha maagizo kwa sababu mama yake alikuwepo. Nikaondoka, nikawa nimeshaondoka. Hivyo asubuhi nikaenda kudai kilichokuwa kimebaki. Yule baba hakutaka kunidhulumu ya haki yangu kwa sababu alijua kinachoniondoa pale ni nini. Yule baba kiukweli alisimamia imani yake, na yeye kwa nafasi yake ni mcha Mungu, ni Muislamu yeye, lakini alisimamia imani yake, hakutaka kunidhulumu hata mia. Mimi hela yangu yote alinipa. Alivyonipa hela yangu sasa nikawa pale kwa rafiki yangu pale. Sasa kama ndio rafiki yako akakukaribisha, lakini na wewe ndio hivyo, inabidi ujiongeze. Nikawa kama kuna kitu kinahitajika tupike, inabidi tunaenda tunanunua tunapika. Mpaka ilivyoenda imeenda katika kupitia changamoto hizo, nikawa nimesemaje sasa siwezi kukaa tu sehemu moja. Lazima maisha mengine tena yaendelee. Ndipo alipopita kuna mdada mmoja alipita na yeye akasema ana shida, ni mkaka, ni mtu wa Iringa huko, akasema kuna rafiki yangu ana shida sana ya msichana wa kazi, ametoka kujifungua katoto kake bado kachanga, msaidie. Nilikuwa na huruma na watoto, yani sijui kwa nini yani. Hivyo. Akasema, nikasema basi ngoja nikafanye hapo vitu, baadhi ya vitu vyangu nikaacha pale kwa rafiki yangu. Nikawa tu siku za weekend kama ni bosi yupo namuomba naenda basi. Nikimuomba yule bosi wangu nilikuwa naenda pale kwa rafiki yangu kumtembelea, lazima niwe namtembelea tembelea, maana yake yule ndo aliyesema bwana, kama unaona changamoto hizo inakuwa sio nzuri, jiepushe nazo. Nikawa naenda kumsalimia.
Pale kwa yule dada nilikaa mwanae mpaka alivyofikisha miaka miwili kama na miezi hivi. Nikawaga nimeacha kazi kwake. Alikuwa ni Mkenya. Alikuwa ni mwalimu. Kuna kipindi na yeye alisimamishwa kazi, akawa yupo tu nyumbani. Sasa nikasemaje, wewe mwenyewe sasa kama ndo hivi una mtoto mmoja, alafu kiangalia sasa hata nikiendelea kukaa hapa mimi nafanya nini? Naomba tu basi mimi niondoke. Nikawa nimeondoka pale. Akasema ila tu si una nanili huo unakuja tu kunitembelea. Kweli nilivyokuwa napata muda nilikuwa naenda kumsalimia. Tuliishi tu vizuri tu na yule dada kama mtu na dada yake, kwa sababu alikuwa akinipa mshahara. Nikikikuta kiatu kizuri cha mtoto wake mimi nilikuwa namnunulia mtoto wake. Nilikuwa na upendo sana na watoto. Hivyo nikaachaga kazi kiivo pale, nikawa na tu napita tu kumsalimia hivyo. Ikaenda ikabidi sasa nikasema sio sasa siwezi kukaa tu. Nikaanza biashara ya machungwa baada ya kurudi kwa yule rafiki yangu. Nimezunguka na machungwa, lakini changamoto nilizozipitia katika kuuza machungwa ni kila sehemu unavyopita, labda kwenye masaiti haya unapita, yani wanaume wengine ndio hivyo tena, kama nilivyokuambia nimejaliwa, lazima utongozwe. Namba za simu. Ilifikia kipindi mpaka nikawa naacha simu. Nikasema mimi simu sina, ili tu anunue machungwa yangu mimi nipite mbele huko, kwa sababu mimi nilikuwa bado kipindi hicho bado hata sijakutana hata na mwanamume. Anasema basi kama huna simu wanaandika namba wanakupa. Mbona sasa mimi ningekutafutaje wakati simu sina? Hivyo. Kesho yake tena ukimaliza mzigo wako, nilikuwa natembea masaiti masaiti mpaka bichi ya Ununio. Kule kuna msongamano wa watu, wapo wengi wengi. Kwa hiyo unakutana na wauza machungwa wengine wezio huko, mnabadilishana mawazo hivyo hivyo. Sasa nikatembeza, katika kutembeza kwangu machungwa, ikafikia wakati kuna msimu ule unajua machungwa yanakuwa ya shida. Ndio nikasema sasa hapa kuna wakati machungwa yanakuwa hamna. Ndio nilikuwa machungwa, saa nyingine maparachichi, ndizi hivyo. Sasa kuna msimu ule ambao machungwa yanakuwa changamoto, nikawaza nikasema sasa hapa inabidi tu nipate ajira ambayo hata ya kwenda na kurudi, yoyote ile ila ya kwenda na kurudi. Kabla sijapata hiyo kazi ya kukaa sehemu moja, nikakutana na ambaye sitoweza kumtaja, nikakutana na huyo ambaye alinitoa usichana wangu. Nikasema labda huenda inaweza ikawa. Ndio hivyo tena, ukiangalia tena sijawahi ingiliwa. Ndio hivyo, siku ya kwanza nilipata changamoto. Nilitoka na damu nyingi sana, nikasema Mungu wangu sasa ndio hivi sina kufa, kizazi changu ndo kinaoza au inakuwaje? Hivyo. Hivyo ikaendelea, akaendelea nani tena, tunajua maneno ya wanaume tena ya kumtoa nyoka pangoni. Kwa hiyo unajikuta unarudia tena. Unajikuta unarudia tena. Imeendaenda mimi sasa ile kazi ya machungwa nikasemaje bora nipate tu sehemu moja ambayo ya kutulia. Nikapita kuna sehemu moja nilikuwa nakutaga vijana vijana walikuwa wananiungisha wateja wangu wa machungwa. Haya, nikasemaje hivi mfano hapa hamna nafasi za kazi hata kuhudumia, ni sehemu ya baa. Ipo kule kule mitaa ya Ununio. Nikaombaga kazi pale. Nilivyoomba kazi pale akasema njoo kesho, meneja atakapokuwepo atakupa kazi. Kwa yule mkaka nilikuwa nimeshamzoea ananiungisha machungwa nini. Pamoja na yeye ndio alinitongoza, lakini nikamwambia bwana mimi na mtu wangu. Akasema basi haina shida, basi njoo. Na sisi kweli tuna changamoto kwa sababu tunajikuta tunazunguka wenyewe hapa na sisi tuna shida ya mtu wa kuhudumia. Akasema sawa. Nilipita ile kesho yake tena mapema na machungwa yangu sikuacha kabisa. Nilivyopita pale akasema upo tayari kwa lini? Nikamwambia ningesema leo lakini hapana, kutokana na nini na mzigo huu hapa lazima nizungushe uishe. Akasema utakapomaliza we njoo. Kweli nilizunguka nikamaliza mzigo wangu. Nilivyomaliza ule mzigo nikawa nimeenda pale. Akasema kutokana na leo hata hivyo ni kuna mziki hapa. Cha kufanya wewe nenda kajiandae uje kazini. Nikasema sawa. Kweli nilitoka hapo nilienda nilitafuta cha kukila mwenyewe, nilivyokula nikarudi. Nilivyorudi pale kweli ikawa kuhudumia kuhudumia kuhudumia, kulikuwa na mziki, kunakuwa na watu wengi sana. Hivyo tukahudumia nikahudumia. Sasa kuna muda mwingine sasa changamoto iliyokuwa mimi nilipokuwa nakaa na pale kazini ni mbali.
Kwa sababu kukiwa kama kuna mziki saa nyingine mpaka saa 7 unakuwa bado unahudumia tu, bado unahudumia tu. Sasa nikasemaje sasa hapa nitafanyeje? Na pale geto lipo, ndio lipo geto, lakini pamoja na hayo sikujali, kuna wanaume watupu, mimi ni mwanamke niko peke yangu. Nilikutaga mdada alikuwa yeye kwenye upande wa guest, ila yeye alikuwa ameshaolewa, kwa hiyo alikuwa anafanya kazi, anafanya usafi tu anaondoka. Anaondoka. Kwa hiyo nilikuwa nabaki msichana, nilikuwa nipo peke yangu, wote wanaume pale. Nilichokifanya pale nikasemaje, kwani hawa wanaume watanifanya nini? Kwanza nikamwambia meneja, sasa mimi kule nakoenda ni mbali, usiku navotoka hapa, na mimi ni mtoto wa kike umo njiani, naweza nikafanyia lolote baya. Huyu bwanangu niliyokutana naye kule tunauza machungwa, na yeye alikuwa anakaa mitaa hiyo hiyo, na yeye sio mbali. Sasa kwenda pale mimi kujipeleka pale kwa wale wakwe tena nilikuwa naona aibu. Ila yeye akawa anasema wewe njoo tu haina shida. Mpaka ilivyofika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani Waislamu si wanafunga, na yule bwana wangu alikuwa yeye Muislamu. Sasa ikawa inabidi nikitoka pale labda saa 6, labda nimpigie simu, nikimpigia simu anakuja ananifuata, tunaingia kwa kujiiba kule. Lakini baada ya kuona siko sawa tena, ezi zangu sizioni, nikasema hapa sielewi. Ikabidi nimwambie. Nilivyomwambia, nilivyomshirikisha hivyo, kiukweli alinishauri kitu kibaya ambacho sikukipenda. Kwa sababu niliwaza mbali, alifanya nianze kuwaza tena, kuwaza kumwaza mamangu, hivi mimi mamangu angenifanya hivi ningekuwepo? Hapana. Kwa hiyo nikawaza pamoja na akili zangu za udogo wangu ule ule, lakini nikasema hichi kitu anachonishauri sio sahihi. Nilikuwa nakataa kwenda kwa wazazi wake akanitambulishe, lakini siku hiyo nilienda mwenyewe nikajitambulisha mwenyewe. Akatafutwa. Alivyopigiwa simu kulikuwa na mashemeji zake, kulikuwa na kaka zake. Wakawa mwambie, je, huyu mtu namjua? Ikabidi aseme ndio. Ni nani yangu, ni mtu wangu. Ehe, vipi yukoje? Kama alivyowaambia hivyo ndo hivyo hivyo. Mimi niliozaa naye ni mjeuri mjeuri fulani hivi. Ndo alivyowaambia ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe umewaza nini? Sijui mwenyewe amewaza nini. Kwa hiyo kutokana na vile mimi ndo kwanza alikuwaga mwanamume wangu yeye ndo wa kwanza. Mimi ikabidi nisikubaliane nacho ilichokuwa amesema, na ndugu zake wakawa wamesema pale, wewe kaa tulia, njoo hapa. Aliniambia nitoe ujauzito. Sikukubaliana nalo. Ikabidi nini washirikishe ndugu zake pale, japo kwa nilikuwa nakataa mwanzo aibu, nilikuwa naona aibu mimi nikitoka ile asubuhi, hata kama ninakuwa nimelala pale. Yaani nitafanya juu chini nimwambie aangalie wako wamekaa sehemu gani, mimi nitokee hata mlango wa nyuma niondoke. Hivyo. Sasa ikaendaenda saa baada ya kuwa vile ikabidi ndugu wajue. Walivyojua nikamwambia sasa ndugu yenu ndo alishaniambia hivi, kuna upendo, kuna nani upendo tena utakaoendelea hapa. Wakasema wewe ile usijali sana, sisi huo mzigo tushaupokea. Kwa hiyo we kaa tu, kama utaendelea na kazi ni maamuzi yako. Hapa jisikie upo nyumbani. Kwa hiyo we usijali lolote, achana naye. Kulikuwa na mawifi zangu ambao ni waume za wifi zangu ambao mimi nawaita kaka zangu niseme. Na kaka zake pia walikuwepo. Na mama yake alikuwepo. Akasema usijali, mimi nipo hapa, nipo na wewe, mimi nipo kama mama yako. Nikamwambia je, mkumbukeni, lakini mimi sina mama. Sasa nafanyeje? Akasema wewe usijali, mama yako ndo mimi hapa. Yule mama. Namshukuru kwa kweli, alikaa na mjukuu wake kiupendo toka nilivyojifungua. Haya. Nikakaa pale, ilifikia siku baada ya kuona mimi nimegoma kutoa mimba, yule mzazi mwenzangu ambaye alinipa mimba sasa alikuwa ashapata mwanamke mwingine. Hapo mwenyewe anakuwa na mimi nilikutaga alishaoaga kaacha, alioa kaacha. Kwa hiyo ilikuwa ndo desturi yao, labda wenzangu walikuwa wanakubali kutoa, siwezi jua, lakini mimi nilikataa. Na alikuwa na tabia ya kukataa, kama mtu kampa mimba anakataa hivyo, alikuwa hivyo ndo tabia, ilikuwa ndo tabia yake hiyo. Sasa hivyo. Sasa mimi nikaendaenda, ikaendaenda, nikawa nikiwa nipo naye. Kuna siku moja ambayo nikasema mimi siwezi kuacha kazi kwa sababu huyu mtu wenyewe simuelewi. Nikaendelea na kazi. Mimi katika kila changu ninachokipata nilikuwa nampa wifi yangu, nikamwambia niwekee kutokana na mimi hali yangu hii kama hivi, afu si huyu kakako mwenyewe simuelewi. Kweli wifi yangu alikuwa ananiwekea. Ameniwekea. Sasa mimi kuna siku nikaja nikapata hasira.
Hiyo siku aliyokuja pale, mi nipo kazini, nikakuta kahamisha vitu vyote mle ndani kwenye chumba ambacho tulikuwa tunalala mimi na yeye. Alihamisha vyote, na maana alihama pale nyumbani kabisa. Baada ya mimi nilivyogoma kutoa mimba na maelewano yakawa madogo, kwa nini nimewaambia ndugu zake? Kwa nini umewaeleza ndugu zake? Kwa nini umewaeleza ndugu zangu? Ikaendaenda, ilivyoendaenda hivyo nikasema hivyo. Alivyohama na mimi nikapata hasira, nikabidi nikaambieje, mimi naondoka wapi? Naondoka zangu nyumbani. Kwa nini? Kulikuwa na msiba nyumbani ulikuwa umetokea. Ulikuwa msiba wa kakaangu, wa yule mtoto ambaye nilikuwa nimetoroka naye kuja naye huku. Ikabidi niende kule kwenye msiba. Nilivyoenda nikakusanya kila kilicho changu mimi. Nikiwa sijajipanga vizuri, ilibidi nibebe hadi nguo za wifi zangu. Kwa sababu mimi nilikuwa sijajipanga kwa chochote, na nasikia mama ambaye anakuwa na hali hiyo inabidi aende na kanga nyingi. Sasa mimi kwa kipindi hicho kanga nyingi sina, ikabidi nibebe hadi kanga za wifi zangu niondoke nazo. Nilikuwa sina jinsi pale. Kweli wifi yangu akanipa kile kihela ambacho alikuwa ananiwekea. Akanipa, alivyonipa ndo nikafanya ndo nauli, nikarudi pale nyumbani, nikaenda kwenye msiba. Msiba nilikuta washazika. Kwa hiyo mimi nilienda kama kuhani sasa. Nilipofika kwenye msiba sikutaka tena kuja huku tena kwa sababu kutokana na hali ile nilionayo ikabidi tu nikae. Nilipitia changamoto ambazo unaweza pale kuna wadada ambao wenzangu walikuwa, yani kuna wamama ambao walikuwa wanawaonea wivu waume zao, wakishapita tu pale kwangu nyumbani wanajua wamekuja kwangu. Kumbe hamna. Saa nyingine tu wanapita tu wanasalimia tu wanapita zao wanaondoka zao. Lakini kuna mdada mmoja ambaye alikuwa ananionea wivu sana kutokana na yeye alivyokuwepo na mimi na nilivyo pamoja na ujauzito wangu, lakini mume wake alikuwa bado tu hivyo ananimezea mate, lakini sijawahi kufanya naye kitendo chochote, lakini mke wake alikuwa anafanya ananihisi natoka naye. Kaendaenda ikaendaenda, kuna dadangu alikuwa kijiji kimoja ambacho tofauti na hapo. Yeye alikuwa anaishi kijiji tofauti na hapo tulipokuwa tunaishi. Akaja akanifuata, mdogo wangu, mbona nasikia skendo zako 1 2 3? Nikamwambia dada, hamna vitu kama hivyo. Wananizungumzia tu, sasa mimi nifanyeje? Watu wanazungumza, sasa mimi nifanyeje? Sina jinsi. Sasa nifanyeje? Akasema mdogo wangu twende huku. Mimi nilipokuwa nilifikia kwa kakaangu. Dada akanichukua pale nikaenda kuishi kwake ambako ameolewa yeye. Nikakaa kule, nilikaa mpaka nilivyojifungua mtoto wangu wa kwanza. Mpaka nilipojifungua nimekaa kaa pale, nimekaa mpaka mtoto wangu akananilia, nikaanza kutoka naye nje. Sasa nikawaza hapa sasa mimi ninafanyeje? Na nishajifungua mtoto wenyewe ndo huyu. Baba wenyewe ndo kama vile niliacha kule kashahama pale nyumbani kwao, sasa nafanyeje? Nilipiga simu nikiwa nimejifungua, nikiwa nawaza. Ndio maana kitu ambacho najifanyaga mimi nichukie sana wanaume, nawachukia hivyo. Nikawa sina budi. Ikabidi tena pale niwapigie simu huko niwaeleze kama 1 2 3. Jamani, nilishajifungua mtoto wa kiume, lakini toka walivyopataga taarifa zile sikupata mrejesho wowote. Simu yangu ikaja ikapotea, nimewapa wanafunzi waende wakanichajie, wakawa wamepoteza ile simu. Nikawa sina mawasiliano ya huku tena. Cha kufanya mimi hapo sasa, babangu akiwa yupo, kuna kakaangu ambaye alikuwaga ameniachia ziwa mimi, aliachaga mahindi yake. Nikamwambiaje baba, sasa mimi kama saizi hivi ninalea, sasa nitakaa tu bila kufanya chochote? Ikabidi nimwambie baba, itabidi mimi nifanyeje? Nivune haya mahindi kwa sababu yalikuwa ashakauka. Mimi nilichokifanya, nikavuna yale mahindi kiupande. Nilivyovuna yale mahindi nikapukuchua vizuri, nikapiga piga vizuri, nikajaza karibia sijui roba lile lilifika na hisi roba na kidogo. Nilichokifanya baba nilimdanganya, haya mahindi mimi nataka nipike pombe. Kule vijijini kwetu tunapika pombe ya mahindi. Nataka niyaloweke nipike pombe. Baba akasema haya haina shida, sawa. Uwezo ukakaa tu na hivyo una mtoto, na sabuni unahitaji hivyo. Akasema.
Aya, nikapukuchua yale mahindi vizuri. Baba najua na yaandaa ili fanyeje niloweke yale mahindi. Kumbe mimi na malengo yangu tofauti na yeye anavyofikiria. Ilibidi nidanganye tu kwa baba, maana baba alikuwa hataki tena, baada ya kumueleza vile hataki tena nirudi tena huku mjini nimlete yule mtoto. Nilivyomaliza kuandaa yale mahindi nilimtafuta mteja, alikuja akanunua yale mahindi usiku usiku saa moja moja hivi kigiza kimeshaingia. Na kaka nilishamueleza lengo la kuandaa mahindi hivi. Mimi kaka nataka nirudi zangu tu mjini. Nikamwambia mimi kaka anafanya haya yote kutokana na nini? Nataka kwenda zangu mjini. Kaka kaa na hofu. Sasa wewe huyo mtu aliyekupa ujauzito utamkuta pale pale ulipokuwa umemwacha? Nikamwambia naweza nisimkute yeye ndio, lakini nitawakuta ndugu zake. Kweli niliwakuta ndugu zake nilivyokuja mjini, nikawakuta ndugu zake wako pale pale. Nilimkuta wifi yangu, mama akiwa hayupo, lakini alirudi, alinikuta pale, lakini nilikaa pale na yeye mwenyewe mwenye mtoto akawa amekuja, akamwangalia mwanae, akaona amefanana naye. Hakunisemesha chochote, hivyo tu alisalimia, akisalimia kwanza za saizi hivyo imetoka. Sasa nikasema sasa hapa siwezi tu nikakaa tu, ikabidi nitafute tena kishughuli cha kufanya. Nikasema siwezi kukaa tu, nikamsikilizia yeye akawa anakuja. Mimi mtoto wangu wa kwanza nimemlelea kwenye grocery. Namshukuru sana yule baba, alikuwa na upendo sana na watoto. Maanake kwa mabosi wa siku hizi uwezo ukaenda na mtoto wako, mtoto wako bado mdogo afu kaomba kazi ukapewa. Mimi niliomba kazi kwa yule mzee, alinipa kazi. Nikaendelea kupiga kazi, nilikuwa nauza na mtoto na kitoto changu kichanga hivyo hivyo, lakini nilikuwa nauza mpaka yule baba akasema, mimi na baraka kweli na watoto. Mwenzio mwenyewe aliyetoka mwingine na yeye alikuwa na mtoto, alikuwa anauza hapa, alikuwa na mtoto. Akasema ndio hivyo baba, inabidi tu tupokee hivyo hivyo. Ukweli Samio na Fido, kilichokuwa kinaniuma kumlelea mtoto kwenye ile grocery, kilichokuwa kinaniuma sana, unaweza ukakuta mteja mwingine kalewa, lakini ndio hivyo anataka yule mtoto, na mtoto mimi alikuwa hakatai watu, anarushwa rushwa, akirushwa vile mimi huku tumbo nakwambia utumbo mpaka unataka kutoka. Mtu analewa, lakini akiwa amelewa lazima atamrusha anavyojua yeye. Sasa mimi inakuwa inaniuma kweli yani. Nakuwa sina jinsi. Mwingine unakuta anananili, ameshafungua, ushamfungulia ile bia, hata akiwa amesema mtoto yupo. Mtoto wewe ujali saizi, sijui tunajua tena walevi Atataka kumnywesha hata bia mtoto, atamnywesha. Kwa hiyo na mimi kama vile sasa utakuta sasa na hitaji kupata chochote nipate kula, maanake maisha ya pale nyumbani kwao yalikuwa ya kuungaunga. Ni changamoto, ni kiasi kwamba unaweza kukaa pale ndio mkapata saa nyingine labda mlo mmoja, maziwa saa nyingine hayatoki na mtoto bado mdogo. Kilikuwa kinaniuma sana hicho kitu. Nikawa sina jinsi nitafanyeje. Na baba mwenyewe ndo kama hivyo, huduma akawa haleti. Sasa nikifikiria sana saa nyingine nasema labda kwa sababu toka alivyosema nitoe na mimi sikuweza kufanya alivyotaka yeye. Mimi ngoja nilee hivyo hivyo. Kwa changamoto ninazozipitia ni hivyo. Iliendaenda alipita mkaka mmoja pale nilipokuwa nafanyia nauza hiyo grocery. Huyo mkaka wa makamo tu, ni mdogo tu, sio mkubwa kivile. Alipita kwa njia ya kutaka kunisaidia, lakini na yeye alikuwa na lengo lake. Alikuwa ananihitaji na yeye. Sasa nikiwa namkazia, alionyesha juhudi zote, akawa anamnunulia mtoto makopo, maziwa ya makopo nini. Na nikimwambia hiki kitu fulani hamna, ananiletea. Yani kutaka kujipenyeza na yeye kuonekana ananipenda. Kumbe na yeye alikuwa ni mnafiki tu. Sema kutaka kwa ajili ya kutaka kunipata, huyu nimfanyeje? Alishajua kama mwanangu mimi nampenda sana. Kwa hiyo alitumia udhaifu wangu, huyu nifanyeje ili anikubali, ili ajue kama nampenda, ili nimpate nifanye nitumie njia gani? Ni hivyo akawa ametumia njia hiyo mwanangu kipindi hicho sasa akiwa na miaka 2 na hivyo hivyo alionyesha upendo wake wa dhati kwa mwanangu, na mimi nikajua huyu kweli anampenda mwanangu, kwani avumilie siku zote hizi? Na mimi nikajikuta nikasema anampenda kweli mwanangu, kwa sababu kila anachokihitaji cha mtoto analeta, maziwa ya kopo. Ukiangalia baba yake mzazi hajawahi leta maziwa ya mtoto wala sabuni. Kwa hiyo hapo nikasema huenda huyu Mungu ndo kaniletea, labda amlee huyu mtoto.
Ikaendaenda mpaka mwanangu anafikisha miaka 4, nipo na yule kaka. Imeendaenda huyu akaendelea kumhudumia mwanangu vizuri tu. Nikasema basi huyu anaweza kaa ni mkweli. Ilivyoendaenda sasa nikaja nikapata mimba ya huyu mtoto wa pili sasa. Na yeye sasa ndo akasema na mimi hapa si nishapata nanili, ngoja kwanza. Yeye ni yake ilikuwa kumaliza tu shida zake, alikuwa sio nia labda kusema nimzalie. Kwa sababu na yeye nilivyopata tu ujauzito nikamwambia bwana mimi niko hivi. Akaniambia kwa hiyo sasa tunafanyeje? Unaenda kutoa tunafanyeje? Yale yale yakawa ndo yale yale kama mtoto wangu wa kwanza. Akawa ananitolea maneno machafu. Nikawa najifikiria hivi ndo huyu ndo mwingine. Unajua lazima uchanganyikiwe, mtu kakuonesha upendo miaka yote hiyo alafu anakuja anafikia anakwambia je, mimi sikuelewi bwana. Kama wewe si ulikuwa bamedi wewe, katafute mabwana zako huko uliko kuona uzia nanili, uliko kuona nilipokukutaga. Kwani nilikukuta wapi wewe? Wewe si malaya tu. Akanitolea maneno makali ambaye yananifanyaga niwachukie, niendelee kuwachukia tu wanaume mpaka leo yani. Huwaga nawachukia sana. Wanaume msio mnatudharau katika mnavyopitia, mnatukuta katika mazingira ya ndio umemkuta mtu anajihangaikia kwenye hizo kazi. Sio kama kila mmoja anapenda kuna nili kuwa nanili. Ni kazi kama kazi nyingine ni ndio, lakini msio mnatuchukulia hivyo. Mimi hilo huwa linanifanya nawachukia sana wanaume. Mnavotukuta kule ndio mnatuchukulia yeye si wa ovyo, si sijui wa nini, wa kubebwa tu kama mnavyotaka. Lakini pamoja na kuonesha juhudi zake zote hizo, lakini alikuja akanitusi. Alinitukana matusi makubwa sana kwa mimi malaya, mimi wa nini, sijui nini hivyo. Matusi kama yote. Sikupenda, si yani sikupenda. Ikaendaenda nikawa sijamtafuta tena, imeendaenda mpaka mimi nilikuwa nimepanga chumba. Kile chumba ukiangalia nilikuwa nimepanga, nilikuwa na kazi zangu na yeye kipindi hicho sasa analipia, ananisaidia hivyo. Sasa mwisho wa siku sikafika tena ikaa kile chumba kukilipia siwezi tena, na kazi kule nishaacha na mimba ishakuwa kubwa ya yule ambaye kaikataa akanitukana. Ikawa sina jinsi. Bahati nzuri vile nilivyokuwa nafanya kazi pale vikanisevu, vilinisaidia kwa sababu nilikuwa na meki meki. Nilimeki meki nikamuomba omba tu yule mama pale ambao nilikuwa nimepanga. Nikaendelea nikakaa pale, nilikaa muda muda. Hata nilivyojifungua ni wao waliotoa msaada kuja kunisaidia. Yeye akiwa hana habari na mimi kabisa, hataki hata kupokea simu yangu. Pamoja na nilivyojifungua nilimtafuta akawa aliniblock kabisa yani. Kwa mimi mwanangu sasa hivi watoto wangu ni mimi ndo mama, mimi ndo baba. Mimi ndo kila kitu. Baba zao ndo kiivo. Huyu mwingine mmoja huyu naweza kasema kidogo mawifi zangu wanamjali, bibi yake hivyo. Kuna muda mwingine anakwambia je, mwache huyo, alikaaga kaaga kwake, lakini baada ya kuona anasumbua sumbua kule kwa bibi yake ikabidi nimchukue. Kwa hiyo niko nao wote mimi mwenyewe. Katika mazingira anayokaa ndio hivyo, kutokana kama unavyoona ndugu mwandishi, mazingira anayoishi. Kuna muda mwingine inabidi niwakorogee uji watoto na kuni hapa nje, kama unavyoona jiko hili hapa. Nikipata viunga saa nyingine robo napata kuwakorogea hivyo, wanakunywa wanalizika. Uzuri wake watoto wangu mimi huwaga hawachagui, wanajua mama akipata, mama akikosa, wanajua hivyo. Mazingira ninayoishi kiukweli sio rafiki, ndio sio rafiki sana. Kagodoro kenyewe nako lalia wewe mwenyewe ndugu mwandishi, hebu kaone haka hapa. Ni hapa mazingira nayo nanili ndo haya hapa. Kagodoro kenyewe kaka kameisha. Sina msingi wa kusema labda naweza nikafanya kitu kikubwa watoto wangu wapate kuridhika. Na kila siku asubuhi watoto inatakiwa wapate chochote kitu waende shule. Na hapa nilipo siwezi kufanya kazi ngumu, nimetoka kuumwa TB na dozi bado nafuatilia. Nimeambiwa nisifanye kazi ngumu kutokana na ugonjwa hii TB niliyoipata. Hii nimesababisha na nini? Vumbi vumbi huku na moto hivyo. Nilikuwa najichanganya kuomba hata kwa mama lishe huko, kuomba hata kuosha vyombo wanangu tu wapate chochote kitu. Lakini imefikia sasa wakati ukienda kuomba kazi saa nyingine wanakuambia kupika sana, mimi na moto ule kupika muda wote. Saa nyingine unakuta mama ntilie mwingine anatumia kuni. Na huu ugonjwa mimi nitafanyeje? Siwezi kuingia tena kwenye moshi. Hivyo. Changamoto sana, watoto saa nyingine natakiwa wanaenda shule kila siku wanaambiwa waende na ambaye isiyopungua 2000.
Watoto wote wawili. Na mimi kuangalia kwa sasa hivi sina kazi yoyote. Huko nyuma nilikuwa najiweza hasa kujishughulisha na chochote. Na huyo mtoto wa pili kuangalia nilimzaa kwa operation. Huko nyuma nilikuwa najishughulisha, hata nikipata kikamongo naweza nikalima, mtu kaniita nikamfulia, naenda kumfulia hivyo. Hasa kwa sasa hivi changamoto yangu hii ya huu ugonjwa sasa hii TB, siwezi nikasema nikalime, na sasa hivi ndo kama hivyo mtu anaweza akakuita akasema umsafishie. Nimeambiwa nisifanye kazi ngumu kwanza mpaka waangalie hali yangu itakavyokuwa imeendelea. Nimekuwa nikitumia hizi dawa ndio natumia, lakini saa nyingine unakuta napata mlo mmoja. Maana mpaka niangalie kwanza watoto wangu wenyewe, wapate watoto wangu washibe watoto wangu, na mimi angalau niangalie kile kinachobaki ndo nile mimi. Siwezi kula na watoto niangalie hivyo watoto afu na kama nilichokipata kwa siku hiyo kinakuwa kidogo sana. Unakuta naacha watoto wale kwanza, wakimama kula. Watoto wangu ni wana huruma sana, lakini nimekuwa nikiwaachia kwanza wakishiba wao na mimi kale walichobakisha ndo nakula. Ukiangalia na kutumia hizi dozi ni kali. Unakuta saa nyingine zinanikwangua. Hizi zinabidi yani ukila, yani ukinywa hizi dawa ule ushibe. Lakini sasa kutokana na sina kazi yoyote saa hizi nipo tu. Kwa hiyo mimi hapo ombi langu nilikuwa na ndugu mwandishi na Watanzania wenzangu waliopo nje za nje huko na walioko Tanzania hapa kupitia Mama Samia. Msaada wangu mimi ni msingi. Ningepata hata kimashine, mimi fani yangu ni fundi wa kushona. Naweza nikipata hiyo mashine nitazibia hata vilaka vilaka majirani. Hivyo sitakosa hata 200 200 za kuwapa watoto shule, maana watoto wangu siku nyingine wanaenda hivyo hivyo bila chochote, hawajanywa hata uji, wanaenda hivyo hivyo. Saa nyingine wanaweza akarudi wakakuta kilichopo hakieleweki, hivyo hivyo. Nikiwa na mashine nitashona hata vilaka vya mpita njia hapa, nitaweka hata mashine hapa nyumbani. Kama itawapendeza Watanzania wenzangu, naweza mkanisaidia nikafungua hata kiframe, nikaendeleza ujuzi wangu huu wa kushona. Nikapata nguo nitashona, nashona tu vizuri. Awali ya yote ningependa kuwasihi tena kwa baba, mnavyokuwa mmepata mama wengine, yani msielemee upande mmoja. Kumbuka we baba, kumbuka ulikotoka na huyu mke wako, ukumbuke umetoka naye wapi mpaka umekuja kumkuta huyo na huyo mwanamke mwingine. Huyo mke mwingine kashatumiwa na wangapi hujui, amepita na wangapi hujui. Kwa hiyo unavyokuwa unakuwa umeshapata penzi jipya, msielemee sana upande mwingine. Mkumbuke kwanza mlikotoka. Mnakuwa mnaumiza familia kama mimi nilivyoumizwa baada ya kutelekezwa na baba yetu. Mimi haya yote baba angetushika mkono, sidhani kama ningefika huku kuwalilia Watanzania wenzangu mpaka sasa hivi. Haya yote yasingenikuta. Laiti baba angesimama kwenye upande wake, lakini alisimama kwenye upande wa mama tu, mama mdogo. Sisi akatutelekeza. Napenda kuwasihi wa baba. Awali ya yote napenda kushukuru EFM Radio na watangazaji wote kwa ujumla. Napenda kuwashukuru sana, maana hiki kitu mimi kimeniumiza kwa wakati mrefu, sina hapa kukipeleka, lakini kwa leo hii nashukuru Mungu Livingstone Mkoi nimepata kukiwasilisha hiki kilio changu cha muda mrefu. Maana nilikuwa sina pa kukipeleka. Nashukuru sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi.